Hivyo una matatizo gani wewe?
Nimefanya nini?
Yaani wewe kutwa nzima makanga unavaa nje huko unavaa makanga, ndani unavaa vata makanga. Unaficha nini mimi ambacho sikijui? Unaficha nini?
Mimi napika kule.
Unaficha nini ambacho mimi sikijui? Mambo yenyewe yale yale kila siku Jumamosi.
Kwani mbona mume wangu na makasiriko sana? Shida ni nini? Mbona kila siku waga anavaa kanga na usemi chochote? Mimi niko jikoni huko nashika shika moto muda wote napika. Haya, kwa nini sikae basi bila kanga? Mbona maneno yanakuwa mengi bwana?
Mambo mengine yanachosha bwana.
Ah.
Wewe muda mwingine hujiachia achie mambo yaonekane. Sasa unaficha ficha basi.
Basi nimekuelewa. Haya, sawa. Nitaanza kuvua, nitaanza kutembea tu kama unavyotaka hapo. Hivyo hivyo. Hata siku akija wageni niache tu nikae hivyo hivyo.
Bwana utajijua mwenyewe bwana. Ah.
Naomba remote.
Nini sasa? Shika. Kwanza mimi mwenyewe muda wenyewe ushaisha. Ngoja mimi niende nikaoge na majukumu. Sawa, mimi ngoja nioge.
Sasa unaendaje kuoga na simu?
Naenda kuoga sasa nini bwana?
Sasa siweke simu hapa ikija si nitakuletea.
Kwani kuna sheria mtu kwenda kuoga sio mpaka ni si simu zangu hizi.
Sasa simu zako kwa nini sasa wewe ukitaka kwenda kuoga unaondoka na simu? Uko bafuni unaenda kuingia na simu?
Samahani sana mama, samahani sana.
Au unaenda ukapiga video call huko?
Samahani sana.
Unaenda ukapigia wanawake zako video call huko, si ndio? Ndio maana unaondoka na hizi simu. Kwani simu ukiziacha hapa zikakaa hapa kuna ubaya gani? Mpaka lazima uondoke na simu. Tabia gani hiyo? Mtizame kwanza, mwanaume mzima hujiheshimu. Na ninakuja huko ndani tuone vizuri sasa kama unaenda kupiga video call, unaenda kufanya nini?